Waliandika barua nyingi sana za kuhama hapa, sasa wamesitisha, wanataka kubaki hapa Mlingano. Lakini mbili, wanasema wana matumaini na kazi mnayoendelea kuboresha hapa. Ofisi sasa zimewazidi nguvu, hazitoshi na nyingine zimechakaa. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, hapa lazima kwenye bajeti yako ya mwaka huu lazima itenge fedha kwa ajili ya Mlingano, kituo cha utafiti.
Tumepokea maelekezo.
Na kwa kuwa sasa tumedhamiria kupanua wigo wa vitalu, kitalu hiki kiwe kikubwa, kitu chake wazunguke, wana eneo kubwa sana, hao wapate trekta si moja, angalau mawili matatu, yao wanafanya kazi ya kulima na kusafisha na kuanzisha vitalu, kwa sababu sasa tunahitaji kupata mbegu nyingi zaidi kutoka hapa ili tuweze kufanya kazi yetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, watumishi wameahidi wako tayari na eneo hili kama ambavyo limeratibiwa, kwa hiyo lipanuliwe sasa ili uzalishaji uwe mkubwa zaidi.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunashukuru tumepokea maelekezo na sisi kama wizara tumeiconsider Mlingano kama ni sehemu ambayo itakuwa ni center of excellence pamoja na swala la Katani, lakini kuna majukumu mawili mengine ambayo tutawapa kwa ajili ya ukanda huu.
Ndio.
Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumepokea hayo maelekezo na tutayafanyia kazi.
Sawa sawa sawa. Haya, twende hapo kwenye. Nimeona niseme hili kwa awali kwamba taarifa zote nilizozipata hapa inaonyesha kuwa wakulima tayari wameanza kuhamasika toka pale tulipoanza kuhamasisha kilimo hiki, na tumeanza kugundua pia kwamba upatikanaji wa mbegu kwa sasa tunategemea zaidi kituo chetu cha Mlingano ambacho uzalishaji wake bado unakwenda polepole. Sasa tunatambua wako wakulima wakubwa wana mashamba makubwa kama nilivyoeleza awali, lakini sasa niliweka kwenye msisitizo na nitarudia tena kwenye kikao chetu kwamba sasa kila halmashauri ambayo inaendesha kilimo hiki lazima waandae kitalu cha miche ya kutosha kuwagawia wananchi wake ili waweze kulima. Kwa halmashauri kupitia maafisa kilimo, wao watafanya kazi ya kukusanya vikonyo kwenye maeneo yote popote zinapopatikana ili wapeleke kwenye bustani zao, na chini ya ukubwa wa shamba la kitalu kinachotakiwa sio chini ya eka 10 kitalu, na ardhi hiyo wanayo na wafanye hilo. Kwa tukiwa na eka 10 kila halmashauri kwa kiwango cha chini, tutakuwa na miche ya kutosha kabisa na wakulima watapata miche.